بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuendelea na darasa letu la kitabu At-Talaqu Asbabuhu wa Ilajuhu, talaka na sababu za talaka, sababu za kuachana, kadhalika na tiba yake. Kitabu cha Abu Furaihan Jamal ibn Furaihan Al-Harithi rahimahullahu ta'ala. Na tulianza na mukaddima ikawa hatujamaliza, hivyo tutaendelea katika aya ambayo tulikuwa tumesimama, at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsanin. Maana talaka mara mbili, kukaa kwa wema, kumzuia mke kukaa naye kwa wema au kumwacha kwa wema. Qala jalla jalaluhu wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakifarikiana baina ya mke na mume, Allah subhanahu wa ta'ala atamkwasisha, yughni Allahu, atamkwasisha, atamtosheleza, kullam min sa'atihi, kila mmoja kati ya mume na mume kutokana na uwezo wake. Wa kana Allahu wasi'an hakiman, na Allah subhanahu wa ta'ala mwenye wasaa, kadhalika hakim. An-Nisa 130. Waqala jalla dhikruhu, na akasema Allah ambaye umetukuka utajo wake aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, ni wale ambao wameamini pindi mtakapowaoa wanawake, mkiwaoa wanawake ambao wa Kiislamu, wanawake waumini wa Kiislamu, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawaacha. Kwa maana aya hii pia inatuonyesha talaka kwa mwanamume. Al-Ahzab aya 49. والنبي صلى الله عليه وسلم طلق بعض زوجاته من غير رجعة وبعضهن أرجعها كحفصة بنت عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنهما. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaacha baadhi ya wakeze, aliacha kuwapa talaka baadhi ya wake zake, min ghairi raj'atin, pasina kuwarejea, aliwaacha pasina kuwarejea baadhi, wa ba'dahunna arja'aha, na baadhi yao akawarejea, ka Hafsata, kama vile Hafsa binti Umara, kama vile Hafsa mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Namba moja akasema akhraj al-Hakim fi al-Mustadrak عن قيس بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم طلق حفصة بنت عمر فدخل عليها خالاها قدامة Uthman ibn Mad'un fabakat وقالت والله ما طلقني عن شبع. وجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال قال لي جبريل عليه الصلاة والسلام راجعي حفصة فإنها قوامة وصوامة قوامة وإنها زوجتك في الجنة. وأبو داود عن عمر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طلق حفصة ثم راجعها، وصححه الألباني في صحيح أبي داود. أسمى hadithi ambayo amepokea Al-Hakim katika Mustadrak kutoka kwa Qais ibn Zaidi radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam talaqa Hafsata, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimpa talaka Hafsa binta Umar, alimpa talaka Hafsa binta Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Na Hafsa alikuwa ameolewa mwanzoni alikuwa ameolewa baada ya kuwa mumewe amefariki, ambaye ni Khunaisu. Alipofariki Umar akamfuata Abubakar, akamfuata Uthman, wakawa hawakukubali lile jambo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamposa na Umar akafurahi lile jambo, kwa hiyo akamuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talaqa Hafsata binta Umar, Mtume salama alimuacha Hafsa mtoto Umar. Fadakhala alaiha khalaha, wakaingia kwa Hafsa wajomba zake, khalaha wajomba zake Hafsa bint Umar ambaye ni Qudama na Uthman ibna Mad'un, ambao ni watoto wa Mad'un. Fabakat Hafsa, baada ya kuwaona wale wajomba zake akalia. Waqalat, na akasema Hafsa, wallahi ma talaqani an shab'in, akaapa kwa Allah, na apa kwa Allah, hajaniacha mimi Mtume salama kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya chakula. Wajaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala, na Mtume salama akaja akasema, qala li Jibrilun alayhi salatu wasalam, amekuja akaniambia mimi Jibril, raji'i Hafsata, mrejee Hafsa, mrejee Hafsa, fa innaha sawamatun, kwani hakika yake Hafsa ni mtu ambaye anaifunga sana som za sunna, an-nawafil. Qawamatun, kadhalika yuwasali sana sunna. Hiyo ni kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akamtaka Mtume za salama amrejee Hafsa kwa sababu ya mambo haya, mwanamke mwenye kheri. Ndio Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala akielezea kuhusiana na mwanamke, mke ambaye unaishi naye. Wanawake hawajakamilika isipokuwa hao watatu, lakini hakuna binadamu ambaye amekamilika. Sasa kuna yale madhaifu ambayo wa kawaida yanaweza akarekebishika. Sheikh Fauzani akasema ikiwa mwanamke ana mapungufu ya kawaida madogo madogo, rekebishe. Ana mapungufu yake, lakini katika suala la ibadat anajitahidi. Kadhalika masala ya tarbia, masala ya malezi kwa watoto, anasimamia watoto ipasavyo. Basi huyu kaa naye huku ukiendelea kumpa nasaha. Kwa yasema fa innaha sawamatun qawamatun, hakika yeye Hafsa ni mwenye kufunga sana, kadhalika mwenye kusimama kisimamo cha usiku.
Wa innaha zawjatuka fil janna, na hakika yake Hafsa ni mkeo mwanamke wa peponi, katika wake zako wa peponi Hafsa. Wa Abu Daud an Umar radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam talaqa Hafsata, maana Mtume sallam alimpa talaka Hafsa, thumma rajaa, kisha akamrejea. Wasahahu al-Albani fi sahihi Abi Dauda. Kwa yasema idha sa'alna, pindi tukijiuliza au tutakapouliza, liman yakunu haqqul talaqi, ni nani mwenye haki ya talaka, ni nani mwenye haki ya kutoa talaka? Biyadi almar'ati am biyadi rajuli, je, talaka iko katika mikono ya mwanamke au mwanamme? Nani mwenye mamlaka ya kutoa talaka? At-talaqu fil asli haqqu lizawji, asli ya talaka ni haki ya mwanaume, haki ya mume. Asema lil adillati min alqur'ani was sunna, kwa dalili za Qur'ani kadhalika na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, la junaha alaikum, hakuna ubaya juu yenu, in talaqtumun nisaa, pindi mtakapoacha wanawake, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjawaingilia wanawake hao, au tafridhu lahunna faridha, au hamkuwatajia pia mahari. Mwanamke ikawa mtu ameoa mke, hapa kuna kama aina tatu au nne hivi maelezo yake. Kwa maana ikawa mtu ameoa, baada ya kuoa yule mwanamke ikawa hajamuingilia na hajampa mahari yake, hajampa mahari, lakini amemuoa na hajamuingilia. Kisheria ni kwamba atampa kitu kinachoitwa kitoka unyumba, chochote kile. Hajamuingilia, kadhalika hajampa mahari, atampa kitoka unyumba. Na ikiwa mtu ameoa, baada ya kuoa amekubaliana mahari na mwanamke na kisha akamuingilia, alafu akamuacha, ni lazima mahari achukue mwanamke mahari yote. Na ikiwa amemuoa, wamekubaliana mahari, lakini hajamuingilia, alafu akamuacha, sheria atampa mahari nusu. Na ikiwa amemuoa mwanamke hajakubaliana naye mahari, lakini akamuingilia, hajakubaliana naye mahari, akamuingilia, alafu akamwacha, mahari atampaje? Kisheria atatoa mahari ambayo inaitwa maharul mithli, maharu almithli, mahari ya mfano. Kwa maana kitakachoangaliwa mwanamke kama huyu, ima katika ile eneo lile au mtaani pale, aliolewa kama yeye kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo inaitwa mahari ya mfano. Kwa maelezo yako hivyo. Al-Baqara aya 236. Waqala ta'ala, na Allah anasema, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in aradtum istibdala zawjin, ikiwa nyinyi wanaume mnataka mbadilishe mke, ile sehemu ya mke, wataka uache mke uoe mke mwingine, Lakini wakati huo huo, wa ataitum ihdahunna qintara, na ikawa mmempa mmoja wao katika wanawake mahari lundo, qintar, mahari nyingi. Ushampa mahari yake, alafu ataka kumwacha. Sheria aya hii inaendelea, fala ta'khudhu minhu shay'a, msichukue chochote katika hiyo mahari yao. Bali Allah akasema ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubinan, hivyo nyinyi mwachukua mahari kwa dhulma na madhambi ya wazi. Kwa hiyo ikiwa umempa pesa nyingi na wewe mwenyewe ndio umeamua kumwacha, usichukue ile mahari. Kwa hiyo pia tunaona hapa katika masala ya kuoa na mamlaka ya talaka yako kwa mwanamme. An-Nisa aya 20. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, enyi wale ambao wameamini, pindi mtakapowaoa, mkiwaoa wanawake Waislamu kisha mkawaacha. Kwa hiyo anayeacha ni mwanaume. Al-Ahzab aya 49. Waqala ta'ala, Allah akasema, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, ewe nabii, mtakapowaacha wanawake basi waacheni wakiwa katika tahara, katika tahara, kwa maana si katika siku zao na wala si katika tahara ambayo ya kuingiliwa. At-Talaq aya kwanza. Wa fil hadithi an Ibn Umar, na katika hadithi pia kutoka Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, qala, amesema kanat tahti imra'atun uhibbuha, asema nilikuwa nina mimi mwanamke ambaye ninampenda. Abdullah ibn Umar anasimulia asema mimi nilikuwa na mwanamke ninampenda sana, wakana abi yakrahuha, na baba yangu mimi Umar ibn al-Khattab alikuwa anamchukia yule mwanamke. Fa amarani abi an utalliqaha, baba yangu Umar akaniamrisha nimpe talaka, nimwache. Fa abaitu, sema nikakataa mimi kumpa talaka, nikakataa. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, jambo hili nikamwelezea mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake. Faqala, akasema mtume, ya Abdullah ibn Umar, ewe Abdullah ibn Umar, taliq imra'ataka, mwache mkeo. Umar alikuwa anamchukia Abdullah ibn Umar, yeye anampenda mke wake. Akaambiwa amuache, akakataa. Akaenda kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia maneno yale yale, muache mkeo. Kwani hakuna wazazi wa sampuli hiyo? Zama hizi hawapo? Si wapo? Mzazi anaweza akaamua tu na yeye kwamba akasimama nafasi yake kuwa ni baba, mke huyu mimi simtaki, ukitaka tuelewane mwache. Au mama mzazi akaamua tu kwamba mimi kama mama nimesema huyu mwanamke simtaki. Mfahamiana? Bwana mmoja ilitokea katika zama za Imam Ahmad ibn Hanbal, mzazi wake akawa hamtaki mkewe, yani mke wa mtoto wake, akamwamrisha ampe talaka muache. Yule bwana akaenda kwa Imam Ahmad ibn Hanbal akamwambia, ya Imam, hakika mimi na baba yangu, inna abi ya'murni, hakika baba yangu ananiamrisha mimi an utalliqa zawjati, nimwache mke wangu. Fahal ati'u abi, je, nimtii babangu kwa hili? Akasema Imam Ahmad ibn Hanbal kumjibu yule bwana, akamwambia, hal abuka mithlu Umara, je, baba yako ni mfano wa Umar? Kwa sababu Umar wanamweleza wanachuoni nafasi yake aliyokuwa nayo.
Kwa basira aliyokuwa nayo, utambuzi wa dini aliyokuwa nao na msimamo wake. Sasa wewe baba unayemwamrisha mtoto wako amwache mkewe, wewe ni kama Umar? Mambo ambayo wanashauri ulama, wanachuoni, ya kwamba mzazi atakikana ashauriane na mtoto wake kwa maslahi, ikiwa anayaona pengine namuona yule mke hafai, akae naye amwambie kuna moja mbili tatu hakufai, amueleweshe, lakini asiamue tu kwa sababu hamtaki, sababu hana sababu ya dini. Mwingine anaweza akaamua kwa sababu ya kabila fulani, kwa nini umeoa kabila hili? Mimi silitaki, si sawa. Kwa sema akhrajahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun wa akhrajahu al-Hakim wa sahahu aidan. Aya, kaendelea. Wa an Ibn Umar chini akhrajahu Tirmidhi wal Hakim fi al-Mustadrak wa sahahu Sheikh al-Albani fi Sahih Ibn Majah. Akasema wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu aidan annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidhun, na kutoka kwa Abdullah ibn Umar, naye pia alimuacha mkewe, wa hiya haidhun, na hali ya kuwa huyo mkewe akiwa katika siku zake, damu ya hedhi. Kumwacha mwanamke akiwa katika siku zake, hii inaitwa ni talaku bid'i, talaka ya bid'a, lakini kisheria inatuka, kisheria inakuwa ni talaka ya bid'a, lakini ukimwacha mwanamke akiwa ndani ya siku zake inahesabika talaka. Kwa suala la talaka si jambo la mzaha, ukajifanya wewe nkidume, ukasema kwa sababu wewe nkidume na umepewa rungu la talaka, wasema tu, alafu zikiisha unaanza kuzikataa. Wengi wako hivyo. Mwanamke asema mimi kashanipa 4, haya kuna talaka 4. Watu wako hivyo. Na wengine ni maustadhi, mashehe, ambiwa yule shekhe ameshampa mkewe talaka 6, zinaweza zikafika. Wamo, tunastiriana tu. Tumche Allah katika haya. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anasema alimwacha mkewe wa hiya haidhun, hali ya kuwa naye katika siku zake. Fadhakara dhalika Umaru linnabii sallallahu alaihi wasallam, jambo hili akalielezea Umar kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume salama, murhu falyuraji'aha, muamrishe amrejee, muamrishe amrudie huyo mkewe. Thumma yutalliqha, kisha ampe talaka, kisha amuache. Kwa maana akimuacha hiyo sasa inakuwa ni talaka ya pili, kwa sababu ile ya kwanza akamuacha akiwa ndani ya siku zake ni talaka. Kwa hiyo akimrejea, akimwacha tena, talaka ya pili. Wa hiya tahirun, na hali ya kuwa akiwa tahara, asimwache katika siku zake. Au hamilun, au akiwa ni mjamzito. Yafaa kumwacha mwanamke akiwa katika hali ya mimba, ana mimba yake, yafaa kumwacha. Haizingatii mimba ni miezi mingapi. Cha msingi atakaa ida. Akikaa ida ile itajulikana kwamba mimba yake na muda gani mpaka atakapojifungua. Rawahu Ibn Majah. Wa fi hadithi imra'ati Qais ibn Shammas, na hadithi ya mke wa Thabit ambaye ni Ibn Shammas, Qais ibn Shammas, qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam lahu, Mtume sallallahu alisema kumwambia Qais ibn Shammas ya kwamba iqbalil hadiqata, kubali, pokea shamba. Kwa maana alipewa mahari mwanamke, mahari yake ilikuwa ni shamba. Kwa hiyo ilipofikia hatua ya kuachana, mwanamke akaamua kurudisha nini ile mahari. Kwa hiyo Mtume salama akamwambia yule mwanaume, iqbalil hadiqata, kubali hilo shamba, pokea shamba. Watalliqaha tatliqatan, na muache talaka moja, muache talaka moja. Wasayati maana alhadithi Fi mas'alatin ukhra biakmalihi, sema hadithi itakuja katika masala mengine kwa ukamilifu wake. Asema fi hadhihi alahadith, katika hadithi hizi, au fi hadhihi nususu sarihatun, au katika hizi dalili ambazo za wazi, bi anna talaqa biyadi rajuli, ya kwamba hakika talaka iko katika mikono ya mwanaume azauju. Wa min hikami wa asbabi ja'li talaqi biyadi rajuli umurun, na miongoni mwa hikma na sababu ambazo kujaliwa talaka katika mikono ya mwanaume kuna mambo. Kwa nini sheria imejalia talaka kuwa katika maamrisho na amri na mikono ya mwanaume? Kwa nini isiwe kwa wanawake? Sasa akasema minha, kuna mambo, minha, miongoni mwa mambo hayo, anna sharia aujaba ala zawji almahara, ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakim amewajibisha, amelazimisha kwa mwanaume kutoa mahari. Waja'alahu mas'ulan an ahli baitihi, bali Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mwanaume mwenye majukumu, yeye ndiye ambaye mwenye kuulizwa an ahli baitihi, kuhusiana na watu nyumbani kwake. Yas'a min ajlihim, anakwenda mbio, anahangaika kwa ajili ya familia yake. Wayaqumu biwajibatihim, kadhalika anasimama kusimamia wajibu wao. Hili ni jambo ambalo sababu iliyomfanya mwanaume kupewa suala au jukumu la talaka. Wa aidan, na vile vile, anna rajula adhbatu limashairihi, hakika mwanaume ni mwenye kudhibiti zaidi hisia zake. Mwanaume anadhibiti zaidi hisia zake. Wa aqwa tahammulan, kadhalika ana nguvu zaidi katika kuyabeba mambo. Mwanaume ndiye ambaye mbebaji wa mambo. Wa aktharu sabran min almar'ati, bali mwanaume ana subira sana kuliko mwanamke. Fayakunu ahras ala baqa'i rabitat alaqati zawjiyati, fayakunu ahrasa, anakuwa anapupa zaidi ala baqa'i rabita alaqati zawjiyati, anakuwa ni mwenye kuwa na pupa ya kubakia na mafungamano, yale mafungamano ya kindoa. Mwanaume ndiye ambaye inakuwa sababu ya kufanya subira katika maisha ya ndoa, kubakia na mwanamke ili maisha ya ndoa yaende. Wa aidan, na vile vile, anna rajula sayatahammalu nafaqati maliyatan, na hivyo hivyo mwanaume hubeba, anabeba majukumu ya kimali. Satalhaquhu idha talaqa, kadhalika atayabeba yeye mwanaume pale mwanamke atakapokuwa ameachwa. Akiachwa mwanamke, mwanaume anabeba yale majukumu. Sawaun min muakhari sadaqin, ni sawasawa yule mwanamke akaolewa kwa mahari ambayo imecheleweshwa, haikutolewa haraka mapema, ikacheleweshwa ile mahari, mwanaume atabeba yale majukumu, ataendelea kuwepo mwanamke pale nyumbani. Hawezi kuambiwa dai mahari yako tuanze kuitumia hapa, la, mwanaume atabeba yale majukumu. Wa hakadha, na hivi ndivyo ilivyo, na hivi ndivyo ilivyo. Walihadha ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala alqiwamata biyadi rajuli, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ule usimamizi katika mikono ya mwanamme. Qala ta'ala, akasema Allah aliyetukuka, arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, kwa vile alivyowafadhilisha Allah hawa juu ya wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya kule kutoa kwao zile mali zao, mahari, wao ndio wakatoa mahari kuwapa wanawake. An-Nisa aya ya 34.
Walau ju'ila at-talaqu biyadi al-mar'ati, walau ju'ila at-talaqu biyadi al-mar'ati, lau kama ingejaliwa talaka katika mikono ya mwanamke, madha sayahduthu, kitu gani kingetokea? Kingetokea nini? Asema lakhtalat almawazinu, bila shaka mizani ingeharibika, ile mizani ingeharibika mbali kabisa. Wala mastaqarrat alhayatu zawjiyatu, na vile vile isingetulizana maisha ya ndoa, maisha ya ndoa yasingetulizana. Kwa nini? Lisur'ati ta'athuri almar'ati wandifaiha waraa al'atifati. Asema kwa ule wepesi, lisur'ati ta'athuri, kwa ule wepesi wa kuathirika mwanamke. Mwanamke anakuwa ana wepesi wa athari kuathirika, wandifaiha, kadhalika na kusukumwa, anakuwa na kitu kinamsukuma mwanamke, waraa al'atifa, nyuma ya matamanio, nyuma ya hisia, nyuma al'atifa, nyuma ya mapenzi. Anakuwa yeye anawaza mapenzi tu, hakuna kingine. Lao kama mwanamke angepewa talaka, angekuwa kila anayepita anamtamani yeye, anakuacha. Tungeachwa wengi humu. Tungekuwa tunaulizana, bana wewe una ngapi? Ah, mimi nina talaka tatu sasa. Ah, mimi nina mbili. Ah, basi bembeleze endelee kuwa naye. Ingekuwa hivyo. Yaani ndio hivyo ingekuwa. Ingekuwa ambao umeachika, umerudiwa, wanaume wachache ingekuwa hawana talaka humu. Allahu almusta'an. Kwa hivyo katika suala hili wanaume wana subira kubwa sana. Asema lisurati taathuri, ule wepesi wa wanawake wa kuathirika. Taathuri almar'ati, kuathirika kwa mwanamke, wandifaiha wara alatifa, kadhalika na kusukumwa kwake yule mwanamke nyuma ya hisia, nyuma ya mapenzi, wa dha'faha, kadhalika na udhaifu wake. Wanawake wana udhaifu. Idh laysa hunaka ma yahmiluha ala alanati, kwani hakika hakuna huko ambacho kinachompelekea mwanamke kuwa na utulivu, mwanamke akawa na utulivu wa tarawi, kadhalika na kufikiri. Mwanamke hana jambo la utulivu, hana jambo la kufikiria mbali. Haithu innaha la taghramu shay'an, kwa namna ambayo mwanamke hakuna kile ambacho kinachomfanya gharama, hapati hasara yoyote. Mwanamke hana hasara. Hiya majlubun ilaiha almalu, yeye siku zote mwanamke yualetewa tu pesa, analetewa mali. Hayo ndo ambayo yaliyopo kwa mwanamke. Kwa hiyo kama suala la talaka lingelikuwa liko chini ya wanawake, basi wanaume wengi huko wameachana, wameachika. Wa aidhan, na vile vile, warubama yujibuha rajulun akharu, na vile vile anasema Sheikh, na huenda yujibuha rajulun akharu, mwanamke akampenda mwanaume mwingine, fatarmi bitalaqi, kitakachofuatia hapo mwanamke akakusudia talaka, akaikusudia talaka, akaitupa talaka, fatarmi, akaitupa, akaikusudia, akaitoa. Watadhahabu watatazawaju biman raghibatuhu wa hawatuhu, kisha akaenda zake na akaolewa na yule ambaye yeye anampenda, kadhalika wa hawatuhu, anamtamani. Ingelikuwa ndio hivyo basi ingelikuwa wanaume wengi kwa hakika wameachana na wanawake. Wa hakadha, na hivi ndivyo ilivyo. Allahu subhanahu wa ta'ala al-alimu al-hakimu bi khalqihi, Allah ni mjuzi na ana hikma kwa viumbe vyake. Kisha anasema Sheikh, nantakilu ila sulbi mawdhu'ina, tunahama sasa, tunaelekea katika uti wa mgongo, sulbi mawdhu'ina, tunaelekea katika uti wa mgongo wa mazungumzo yetu. Wa huwa, nayo ni yepi hayo mazungumzo? Asbabu talaqi, sababu za talaka. Qad la nastati'u an nahsura asbab at-talaqi fanaqulu, asema hakika hatutaweza, tunaweza tusiweze, kwa maana hatuwezi Kwa maana tukaleta tukadhibiti sababu ya talaka, kwa maana tukaleta zote, an-nahsura, hasara yahsuru wa hasara yahsiru, hasara yahsuru, kadhalika kwa maana fa'ala yaf'ulu au fa'ala yaf'ilu. Kwa hiyo hatuwezi sisi kuleta zile sababu za talaka, kwa maana zote tukazikusanya tukazileta, zile ambazo tutakazokuwa amezikusanya tukazileta ndio hizo.